Haya, tukiwa tumekutana kabisa hapa kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya, tumekutana na mama yetu hapa, tunataka tumuulize na hili lilotokea kwamba wenyewe wamelipokeaje wakiwa kama wasanii na wakongwe wa tasnia yetu. Habari yako mama?
Salama tu.
Shikamoo.
Marahaba, habari ya uzima?
Tunamshukuru Mungu. Hivi ili tukio lilotokea leo, ukiwa wewe kama msanii mkongwe kabisa, unalichukuliaje?
Yaani kwanza napenda kwanza kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kulitambua hili. Sisi wasanii huwa tuko kwenye maisha fulani, lakini yale maisha tujayafikia. Ndio maana tunapopata changamoto mbalimbali za kuugua za nini, tunatembeza mabakuli, tunafanya hivyo. Lakini mama amesema hapana, sitaki wasanii wangu watembeze bakuli tena. Akatupa fursa kama hii ya kipekee. Matibabu ni kitu kikubwa sana, haswa ya moyo. Matibabu ya moyo ni ya ghali. Na nachoongea hivyo ni kwamba mimi mwenyewe ni mwanga, mimi mwenyewe na matatizo ya moyo, najua gharama zake.
Pole sana.
Asante. Lakini nimefarijika sana leo kwa Mheshimiwa Rais kutupa hii ofa ya miezi miwili ili tuweze kufanya check up na kupata dawa bure. Yaani nani kama Mama Samia Suluhu Hassan?
Jambo kubwa sana amelifanya.
Ni jambo kubwa sana. Kwa yani naishiwa tena maneno ya kumpongeza Mheshimiwa Rais. Si mimi nasema tu kwa binafsi yangu asante, na asante kwa wasanii wote kwa ujumla. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Naamini siku ya Jumamosi wasanii wengi wakubwa kwa wadogo watajitokeza katika kwenda kucheki afya zao. Afya ya moyo ni kitu kikubwa. Yaani moyo ndio umebeba maisha, moyo ndio umebeba mwili, yaani moyo ndio kila kitu. Nasema hivyo kwa sababu mimi ni mgonjwa wa moyo. Kwa hiyo najua gharama zake na tiba zake ni ghali sana. Kwa Mheshimiwa Rais ameona sisi hatuwezi,
Kwa rais wetu, mama yetu amefanya kitu kikubwa sana.
vibaya mno. Yani amefanya kitu kikubwa, yani amegusa maisha yetu wasanii. Yani kama angetupa pesa zisingetosha, lakini amegusa afya yetu, afya zetu. Yani lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais. Ni rais gani ambaye alifanya kitu kama hichi?
Hakuna.
Tunapewaga pesa, tunapewaga fursa, lakini hii amegusa afya yetu, haswa afya ya moyo ni kitu kikubwa sana.
Ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Basi mimi nakushukuru sana kwa muda wako na nikutakie kwanza, nikupe pole kwanza, maana nilikuwa sijui kama unaumwa mama.
Yeah, hata hapa nimekuja kwa ajili ya check up, lakini nimefurahi dokta ambaye ndio mkurugenzi wa taasisi ya moyo ameniona na ameniahidi kwamba siku akija yeye ndo atakuwa wa kunicheki mimi, sio mtu mwingine, na nitapewa first ya priority. Nashukuru sana, namshukuru na mkurugenzi. Basi nasema asante, ila nahamasisha wasanii wote ambao wako Dar es Salaam wajitokeze kwa wingi, hata ambao wako katika mikoa ambayo iko karibu na Dar es Salaam wajitokeze kwa wingi hiyo siku ya Jumamosi ya tarehe 21 ya wajitokeze kwa wingi ili kuweza kupima afya yao.
Naam. Ndio. Na moja.
Moyo ni kitu kikubwa sana.
Sana.
Unaweza ukawa unatembea unakunywa, maana si tunajijua, lakini kumbe una tatizo la moyo, kwa hiyo ukadondoka ghafla. Lakini Mheshimiwa Rais amesema hapana, sitaki wasanii wangu wadondoke ghafla, basi wapate hiyo fursa. Ni fursa kubwa sana ya matibabu. Basi asante.
Shukran sana. Bye.